Kwanza timu yetu TRA United Sports Club tumefanya mazoezi mazuri, tumejiandaa vilivyo kucheza dhidi ya Singida na wachezaji wetu wote kwenye mazoezi tumekuwa makini sana kurekebisha makosa yetu yale tumefanya pale nyuma na kujaribu kupata mbinu sahihi ya kushinda mechi yetu ya kesho. Naam.
Tunaendaje endaje?
Tunashukuru Mungu hakuna majeraha yoyote, timu iko sawa, kila mchezaji ako tayari kucheza kesho, na vile nimesema mwanzoni, tumejiandaa vizuri sana na tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na nafasi ile ile itatuweka tukiweza pata ushindi. So tuko tayari na tuko makini sana kupata ushindi. Kwanza naomba msamaha kwa mashabiki wetu, mechi ya mwisho hatukupata alama nzuri. Lakini naweza sema kwamba mchezo ama ligi ni process fulani ile, niseme ni journey. Kuna wakati utakuwa umeteleza, kuna wakati utakuwa unapata ushindi, lakini hatujatarajia kupoteza mechi, ila tunaifanyia kazi sana tupate matokeo mema kwenye mechi zijazo. Mechi tumecheza huku tano, niseme kwamba tumepata alama nzuri, sio mbaya, na tunajua umuhimu wa kucheza nyumbani na umuhimu wa mashabiki wetu wa nyumbani. Sasa tutajitahidi sana tukijua watakuwepo pale nyuma kutushabikia, na basi watatuongeza nguvu pia zaidi, manake wanakuja kwa wingi, so tutakuwa na nguvu zaidi kupata ushindi. Ndio.
Dodoma
Ni timu nzuri tunawaheshimu, ni timu nzuri, timu nzuri ina wachezaji wale wazoefu. Basi tunajua umuhimu wa kucheza nao na umuhimu wa kuingia kwenye hiyo mechi kesho. Basi vile nimesema mwanzoni, tuko makini kucheza nao, manake tunajua experience ile wako nayo. Tukiweza legeza kidogo mechi itakuwa ngumu kwetu. Lakini tukipambana vizuri vile tumejiandaa, ushindi tutapata kesho.
Kwa majina naitwa Nasri Kombo, ni team captain wa TRA. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupata pointi tatu kwa sababu Warimbe na benchi lake la ufundi wote washamaliza. Kwa kilichobakia ni kazi kwetu sisi kupata matokeo na lazima tushinde mechi hii hapa inayokuja.
Nahodha, morali ikoje kulingana na maandalizi licha kwamba mchezo wa mwisho hamkufanya vizuri?
Morali iko juu kwa wachezaji wote kwa sababu mchezo wa mwisho tumetoka kupoteza na wao pia wametoka kupoteza. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu na pia itakuwa mechi nzuri.
Ubora, yani mmeshautumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa mechi kadhaa sasa. Hebu tuambie namna ambavyo mmeshakuwa kama wenyeji hasa baada ya kuhamia Arusha. Mnamtazamaje?
Cha kwanza mchezo kwao hutunzwa. Kwa hiyo tumewafunga kwao na kwetu pia tutapambana tuweze kuwafunga. Walikuwa waje wajue hilo kwamba kwetu hawezi kuacha alama moja.
Wakaribishe mashabiki sasa.
Mashabiki wa TRA Arusha nzima tunaomba mje kutusapoti kwa sababu kesho ni mechi yetu ya kisasi. Lazima tushinde. Japokuwa ya kwanza tumewafunga, pia kesho mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo support ya mashabiki ni lazima.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Tulikuwa kwenye breki fupi na Watanzania kusema ukweli walikuwa wananipigia sana simu kuulizia vipi ligi imesimama, tunapata wapi burudani, kwa sababu walishazoea kuona pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira interest, pira mashine FD, pira kila kitu, pira makadirio. Kwa hiyo kwa hii wiki moja ambayo tulikuwa kwenye breki ya kupisha kalenda ya FIFA, Watanzania walikuwa wanaumia sana.
Na pira madeni.
Kwa hiyo baada sasa TRA kesho, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote, tunakwenda sasa kwenye mechi na kuwapa furaha Watanzania wote. Sisi TRA ni timu kubwa barani Afrika, na ndio maana unaona Watanzania wanatamani kuona TRA kila siku inacheza mechi. Yaani ingekuwa ni amri yetu, tungekuwa tunasema kwamba wakati wa mapumziko kupisha zile kalenda za FIFA zinazokuwepo, sisi TRA kwa sababu ya Watanzania, basi ligi ingekuwa inaendelea kwa TRA ili Watanzania wasikae bila kukosa ile burudani ambayo siku zote tunawapa. Kwa hiyo nawakaribisha kesho kwenye mechi muhimu dhidi ya Singida Black Stars. Mechi ya kwanza tulimfunga Singida kwao.
Wakati huo alikuwa akikopa uwanja. Kwa sasa hivi tunawapongeza kusema kweli, hongereni. Uwanja ule ni mzuri, lakini ule ni uwanja wa Tanzania na ni uwanja wa walipa kodi wote.
Na kusahihisha kwanza, uwanja wa KMC sio uwanja wa kukopa. Ule ni uwanja mali ya umma, umejengwa na serikali.
Ila nyinyi
Uwanja wa Airtel wa Singida ni uwanja wa Singida Black Stars, umejengwa na Singida Black Stars. Hata nyinyi leo hii mpo kwenye viwanja vya umma, Amri Abeid, kesho mtaenda sijui Manyara, mtaenda wapi, kwa sababu ni viwanja mali ya umma.
Aha.
Nataka niweke hiyo vizuri, endelea.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya huyu sasa ndo hajui.
Nitakufundisha wewe, bado si mgeni.